Mradi wa FISH4ACP umejipanga kutoa mafunzo ya njia bora za uchakataji, kwa maana mwendelezo wa mafunzo haya ambayo yametolewa leo hii au tokea wiki iliyopita. Tutaendelea nayo na tumejipanga kutoa mafunzo haya kwa maeneo mengine ambayo bado hatujafikia watu, lakini pia kuwapelekea majiko haya ya FTT ambayo tayari tumeshaona yanafanya vizuri katika maeneo mengine, na tumethibitisha hayo baada ya kuzungumza na wachakataji mbalimbali waliokuwepo hapa Ziwa Tanganyika kwa upande wa Kigoma na Tanganyika pamoja na Rukwa. Kwa tunaamini kwamba mafunzo haya na hayo mengine yajayo yatakuja kubadilisha biashara ya samaki na dagaa kwa upande wa Ziwa Tanganyika.
Wadau wameona nchi jirani ambazo zimeboresha mfumo wa uchakataji kwa kutumia mkaa. Kama tunavyofahamu kwamba matumizi ya kuni yanatoa moshi, ambapo ule moshi kuna miti, kuna pia baadhi ya miti ambayo ina sumu. Kwa hiyo matumizi ya moshi ya mkaa ni mzuri zaidi, kwani unakuwa tayari ushapoteza ile hali ya moshi, hivyo hata kwa afya ya mtumiaji wa mwandaaji wa wale samaki ule moshi unakuwa tayari umeshapotea. Hivyo tunawasisitiza zaidi katika mafunzo haya, ni vyema basi kutumia mkaa zaidi kuliko matumizi ya kuni. Na kama tunavyofahamu kwamba kama endapo tukiendeleza hiyo masuala ya kutumia kuni, ni kwamba pia kuna upungufu matumizi ya kuni haya ina maana kwamba tunahatarisha pia misitu yetu.
Mimi kwa upande wangu natamani kwamba waendelee kuleta mafunzo, kwa sababu watu wao wanafanya kitu wakiwa wanakielewa. Hata mvuvi anaenda ziwani, anaenda kuvua kwa kitu anachokielewa. Pia ni wametufundisha sana kuhusu majiko, wametufundisha kuhusu vyombo vya kuwekea samaki na dagaa. Vitu hivyo tunaomba kwanza, tunaomba mradi huu wa FISH4ACP uweze kutusaidia sisi kama wavuvi, uweze kutusaidia majiko, tuwe tunachakata samaki vizuri na dagaa vizuri, tuwe na sehemu ya kuzianikia, pia na vyombo tena vya kwenda kuvulia samaki, tuwe na vyombo vya kutosha kwa maana ya maboksi. Lakini pia bila kusahau hizi mashine za kuchakata barafu.
Mimi natamani kuiambia FAO kwamba iendelee kutupa elimu kuhusu uchakataji na umiliki au na uvuvi rasmi wa mazao ya uvuvi, ili tuendelee kujua ni namna gani tunatakiwa kutunza rasilimali za Ziwa Tanganyika na tuendelee kuzienzi namna gani ili kesho yetu iwe endelevu hata kwa vizazi vijavyo. Ni mazingira ya uchakataji nyakati za awali kabla ya kupata elimu hizi ambazo zinatufikia sasa ulikuwa ni mgumu na ulikuwa hauna faida.
Kwa habari moto moto, kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.